Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri ya Smiling Killer. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Baada ya Andrew kurudi nyumbani na kukuta msaka ule kwamba moto umeteketeza nyumba yote na kujulikana kwamba mama yake amefariki ndani ya moto ule, aliwaza na kuumia sana juu ya kitendo kile kilichofanywa, hasa hasa kutokana na kitendo cha yeye kulewa bila sababu kubwa iliyopelekea kutokulala nyumbani. Basi aliumia sana kukumbuka mama yake aliwahi kumfundisha kumwambia kuwa pombe sio kitu kizuri katika maisha. Alilaani sana kitendo hicho, akaapa kutorudia tena kunywa pombe. Hakujua kuwa lengo kubwa ni yeye kupoteza maisha, ikiwa ni mpango wa mzee Emerson. Basi taratibu za mazishi zilifanyika. Ulikuwa msiba mkubwa wa Mapambano na viunga vyake. Karibu raia wote waliosikia msiba huo walifika, na kilichosikitisha zaidi ni aina ya kifo alichokufa mama huyo. Alizikwa na watu wengi sana siku ya mazishi yake. Simanzi kila kona ilitamalaki. Siku 7 baada ya mazishi, kikao cha familia pande zote mbili, upande wa mama na baba yake Andrew, kilikaa ili kujadili mustakabali wa kijana wao, kipi kifanyike, aende kuishi kwa nani baada ya nyumba ambayo angeishi imeteketea kwa moto. Mimi upande wangu familia nilionayo imenielemea. Isitoshe uchumi wa maisha sasa nadhani kila mmoja anaona jinsi ilivyo. Kwa hiyo basi sitoweza kuelemewa na mzigo mwingine ikiwa familia yangu yenyewe imenielemea, alisema na kisha kunyanyuka kwenye mdahalo ule wa kifamilia. Na huyo alikuwa ni mjomba wake Andrew, yani kaka wa marehemu mama yake. Wa pili sasa alikuwa shangazi yake, na yeye alikataa kuchukua jukumu la kumpa hifadhi Andrew, na tena alienda mbali zaidi kudai kwamba haamini kama kijana huyo ni damu ya marehemu kaka yake. Yote ni shauri ya muonekano wa Andrew ambao upo tofauti kidogo na marehemu baba yake. Mfuatano ukawa mkubwa, nakwambia. Kila mmoja alimkataa sambamba na kueleza sababu zake. Mwisho wa kikao kile, muafaka ukapatikana. Hivyo Andrew anatakiwa kuchanga karata zake kutafuta eneo la kujihifadhi na mwisho wa siku aanze maisha yake mapya sasa bila wazazi wake wote wawili. Soko kuu la Mapambano ndiyo yalikuwa makazi yake rasmi. Alilala kwenye majengo mabovu yaliyozunguka soko lile. Alijitahidi kuwa wa kwanza kuamka alfajiri na mapema. Vile vile alijitahidi sana kuwa mtu wa mwisho kwa kulala. Kila inapotimu mnamo wa saa 6 usiku hivi, yeye ndiye hupata wasaa wa kujilaza mbavu zake sasa. Kila alipokumbuka maisha ya nyuma, alijikuta akitoka machozi. Ndoto alizotabiriwa na baadhi ya wanafunzi wenzake, waumini na viongozi wa kanisa zote ziliyeyuka. Hakuona mwanga mbele yake zaidi ya giza. Kibaya zaidi, alipokumbuka upendo wa muda mfupi kutoka kwa mrembo Lilian, ndivyo maumivu yalivyozidi kuutesa moyo wake. Alilaani kitu kilichoitwa mapenzi. Akaapa kutojikita tena katika ulimwengu wa mapenzi. Kuna wakati akawa anahisi penzi lake lile la Lilian sio penzi la kawaida. Iweje ampende na kisha kutoweka kirahisi vile mbele ya macho yake, yani mpaka apeleke kuvuruga falsafa ya maisha yake? Kwani bila yeye asingethubutu kunywa pombe. Mawazo ya kumfikiria yeye ndio chanzo cha kuamua kunywa pombe, kwa kuamini kwamba huenda akaweza kumsahau. Lakini badala ya pombe ikampelekea asilale nyumbani sasa. Na hata aliporudi nyumbani kesho yake asubuhi, alikuta msiba, nyumba imeteketea moto na kusababisha kifo cha mama yake kipenzi. Unahitaji usaidizi wa kisaikolojia ili usije kuwa chizi wa mapenzi. Anafumbua macho Andrew mara baada ya kusikia sauti hiyo ikigonga ngoma ya masikio yake. Alipomtazama mtu aliyezungumza maneno hayo, aliona ni sura mpya kabisa katika macho yake. Hata hivyo aliamka kwa kuwa kulikuwa kumeshapambazuka. Siku hiyo alichelewa kuamka kuliko siku nyingine. Jamaa huyo aliyesema maneno hayo aliacha tabasamu murua katika kinywa chake kuliko msokoto wa sigara. Aliutoa na akaupuliza moshi juu mithili ya gari moshi kupitia kinywa chake na matundu mawili ya pua. Basi kisha akasema, Andrew Dominic, najua magumu unayopitia kijana wangu. Mapenzi yanakutesa sana kuliko kawaida. Kwa nini umesema hivyo? Au la, kwa nini usifikirie labda kifo cha mama yangu ndicho kinachonitesa akili yangu? Aling'aka Andrew huku fikra zake zikiwa zimeshamtambua mtu huyo anayezungumza naye. Ni mlinzi wa soko hilo la Mbozi.
Jina lake anaitwa Makala Zigamba, maarufu kwa jina la Mzee Makala. Basi mzee huyu aliangua kicheko kwanza kabla ya kumjibu Andrew. Alipohitimisha cheko lake, alisema, unataka kusema mama yako anaitwa Lilian? Nimefika muda sana mahali hapa. Kuna mengi ulikuwa unajisemea ukiwa usingizini. Jina Janet ndio ambalo ulikuwa unalizungumzia mara nyingi, aliongeza kusema mzee Makala, mlinzi wa soko la Mbozi. Andrew alishusha pumzi ndefu, hakuongeza neno lingine lolote. Badala yake alichukua fulana yake kwa ajili ya kutoka ndani ya gofu hilo, kwani tayari kulikuwa kumekucha. Lakini kabla hajapiga hatua hata moja, mzee Makala akamzuia kwa mkono na kumrudisha pale alipokuwa amesimama. Andrew anabaki kumtazama mzee Makala, anarudia kwa mara nyingine tena kuvuta sigara yake, anapuliza moshi juu na sambamba na kikohozi cha kubanja. Halafu akaongeza kusema, hakuna mapenzi bila pesa kwa ulimwengu wa sasa. Wanawake wenye kuweza kukupenda ukiwa katika hali hiyo ya kimaskini walishakufa tangu ya vita ya kwanza ya dunia. Anacheka mzee Makala huku akikohoa mfululizo. Alipokatiza cheko aliongeza kusema, kwa kuwa umeachwa kwa kesi ya umasikini, ya kupasa upambane kutafuta pesa ili hata siku nyingine usijeachwa soremba tena. Akasema, na hata sifikirii kuhusu mapenzi tena, na unikome, sitaki mazoea na wewe. Alijibu kwa kufoka na kisha kuondoka zake. Ila kabla hajafika kwenye kizingiti cha jumba lile bovu ambalo huwa analaza mbavu zake, mzee Makala kwa mara nyingine tena akapaza sauti kumwita mfululizo. Upesi Andrew akageuka nyuma kwa lengo la kumjibu vibaya, lakini alipogeuka akaona kitu cha tofauti kabisa. Mzee huyo alikuwa ameshika zeze huku akimnyooshea kwa lengo la kumkabidhi. Napenda sana kipaji chako kijana. Kitambo sana nafahamu talanta yako. Huu ndio utajiri wako. Kipaji chako endapo kama utakitumia vizuri, nina imani utafanikisha malengo yako na kuziba midomo ya watu wote wanaokucheka na kukubeza kwa namna moja na nyingine. Watu wa mapambano ni wapenda burudani sana, hasa mziki. Sawa, je, naweza kuingiza pesa kupitia kipaji changu? Aliuliza Andrew kwa sauti ya upole, huku kwa mbali akikumbuka maneno ya Jerome, jamaa yule aliyewahi kumwambia kwa talanta yake ni utajiri tosha. Basi akamwambia, swadakta, vizuri sana kwa kuuliza swali hili. Unajua kwa nini nimesema kwamba watu wa mapambano wanapenda mziki? Basi unachotakiwa kufanya wewe ni kwenda sehemu za kumbi za starehe, ongea na meneja yeyote wa ukumbi husika, elezea kwa mapana na marefu kuhusu kipaji chako, kuwa tayari kutumikia bure kwa siku kadhaa, akijilizisha na talanta yako ambayo unampelekea wateja wake kufurahia burudani yako, wataongezeka na utaweza kutunzwa pesa kede kede kuliko kuendelea kuwaimbia wahuni huku na masela ambao kipato chao wanachotaka kukupa 500 500 tu, alisema mzee Makala. Basi akasema hili nalo neno, lakini kwa sasa lazima nifanye kazi kwa malengo. Ninachotakiwa kufanya ni kuvuka mipaka. Itabidi niende huko alikoniambia Jerome, jijini Dar es Salaam, yamkini akawa ndio yalipo mafanikio yangu, alijisemea Andrew ndani ya moyo wake. Lengo na dhumuni lake sasa yakawa ni kwenda kutafuta maisha jijini Dar es Salaam, ambako huko ndo sehemu picha zilikoonyesha sura yake zikiwa zimetapakaa kila sehemu, huku dau kubwa likiorodheshwa pale kwa yeyote yule atakayefanikiwa kumuona. Sasa hapo ndo tuende tukaangalie nini kitakwenda kutokea. Haya ndio nahitaji, akasema nahitaji kwenda Dar es Salaam. Huko ndio ambako nitaenda kufanikiwa maisha yangu. Basi Andrew akaona kabisa maisha yake kuishi pale hawezi kufika kokote. Akachukua nani zeze lake kwa mzee Makala akamshukuru, na yeye mzee Makala akamkabidhi, kwani ni zeze lake la awali liliteketea lile, huku gitaa nalo asijue wapi lilipopotelea. Mzee huyo akaishia kutabasamu tu. Moshi wa sigara nao ukazidi kuenea mbele ya paji la uso wake, akisindikizwa na sauti ya kikohozi. Lakini mzee wangu, nafikiria kwenda nje kabisa ya eneo hili, alisema Andrew mara tu alipozitua shukrani zake. Mzee Makala akakohoa mara tatu mfululizo, alafu akamuuliza, wapi ambapo unafikiria kwamba wewe kwako ni sahihi kwenda kutembeza talanta yako? Andrew hakujibu papo hapo, alinyamaza kwanza kwa sekunde kadhaa, kisha akasema, Dar es Salaam. Naona vipaji vingi sana vinaibukia huko. Nina imani hata mimi nikaelekea huko, inawezekana nikawa msanii mkubwa sana, maarufu nchi nzima hii, nikafahamika na hata nje ya bara letu la Afrika.
Akasema, umeongea jambo la msingi sana kijana. Mimi ni moja ya watu ambao miaka ya nyuma nimewahi kuishi huko, eneo fulani hivi linaitwa Kigogo. Nimekaa kwa miaka mingi, kwa hiyo katika jiji lote lile lipo kiganjani kwangu. Dar es Salaam, jiji lile la bandari, ni mahali sahihi kwa kipaji chako, lakini vile vile inaweza kuwa sio sehemu sahihi kwa kipaji chako, ila endapo tu utataka kuyanakiri maisha ya wakazi wa mji ule. Kivipi mzee? Alihoji Andrew kwa mashaka. Na safari hii akawa anamkaribia mzee Makala, kwani aliamini fika mzee huyo atakuwa anajua mengi kuhusu jiji lile analotarajia kwenda kutafuta maisha kupitia kipaji chake cha upigaji gitaa sambamba na kuimba. Maana yangu kule kuna kila aina ya watu, vile vile kuna kila aina ya maisha, maisha magumu, maisha ya hali ya kati na kuna maisha ya kifahari. Wapo pia watu wema na wabaya. Kuna mapepo kule na kuna watu wa kawaida. Uhuni, ujambazi, si ndio usiseme. Hivyo ni wewe tu akili kichwani kwako ya kupasa ujue kuchambua mema na mabaya, lipi linafaa na lipi ambalo halikufai. Ukiweza mambo haya makuu niliyokutajia, hakika utaweza kuishi kule na ukayafurahia maisha. Mzee Makala alivuta moshi wa sigara kwa mara nyingine tena, kisha akaendelea kusema, ambapo safari hii sasa alimuuliza Andrew kuwa huko unakokwenda utaenda kuishi kwa nani? Akasema, sina ndugu yeyote mimi, hilo wala lisikutishe, nitaishi tu, mimi ni mwanaume, alijibu Andrew kwa kujiamini kabisa. Ndipo mzee Makala aliingiza mkono kwenye mfuko wa koti lake chakavu alilovaa, alichomoa karatasi ndogo akampatia Andrew, naye Andrew alipoipokea aliikunjua akaiona ndani yake karatasi hiyo imeandikwa ni mitaa mbalimbali iliyoorodheshwa, lakini pia kulikuwa na jina moja hivi ambalo lipo kando ya mitaa hiyo iliyoorodheshwa. Hayo maelezo ni mitaa, eneo ambalo unaweza kupata mtu anayeweza kukusaidia kwa siku moja au mbili ambazo utakuwa bado hujapata mwelekeo mzuri. Huyu mtu anaitwa Chacha, anaishi Kigogo huyu, na ni maarufu sana kutokana na kazi anayoifanya. Kwa hiyo kama itaenda sio vibaya kumtafuta. Sio vibaya kumtafuta. Mtoto wa mjini huyu anaweza kuwa fimbo yako ya kukuongoza wewe kipofu wa mjini, alisema mzee Makala. Andrew alirudia kuitazama karatasi hiyo mara mbili mbili, akatoa shukrani zake kwa mara nyingine tena, kisha akaondoka zake. Basi kabla hajatoka kwenye eneo hilo la soko la mapambano, ghafla alizungukwa na vijana wa rika lake wasiopungua 6. Vijana hao walikuwa wakitokwa jasho, ishara ya kuonyesha kwamba wamezunguka kwa muda mrefu sana. Kuna nini? Akiwa na mashaka, Andrew aliwauliza huku akimtazama mmoja baada ya nyingine. Kuna mchongo Andrew, ina maana wewe huna habari? Mmoja alisema kwa shauku. Hapana, sifahamu chochote kwa kweli. Kuna shindano limetokea BSS, ni shindano la kuibua vipaji, lakini pia mshindi atajinyakulia milioni 50. Shindano lenyewe linahusu kuimba, yaani yule atakayefanikiwa kushinda shindano hilo atapata zawadi hiyo ya milioni 50. Sisi tukaona huu mchongo unakuhusu kabisa. Tunafahamu, tunaamini katika uwezo wako Andrew. Hii pesa ni yako, tupo tayari kukuchangia nauli uende kushiriki. Nenda kaitangaze mapambano yetu, nenda kautangaze mkoa wetu mwamba. Kijana wa pili alidakia kusema maneno hayo, na watatu aliongeza kusema, ukifanikiwa usitusahau washikaji zako. Asanteni kwa hili. Ehe, wapi lilipo shindano lenyewe? Aliuliza Andrew akitamani kujua. Dar es Salaam, alijibiwa kwa kifupi. Andrew aliona ni bahati iliyoje, kwani naye malengo yake ilikuwa ni kwenda huko huko kwa ajili ya kukitangaza kipaji chake na kujitengenezea pesa kwa kutumia talanta yake aliyobarikiwa. Hivyo aliweka wazi ugumu wa yeye kufika huko, lakini shauri la upendo kuishi nao vyema vijana wenzake, suala hilo likawa dogo mno upande wao. Walijichanga pesa pale, walau ikapatikana nauli ya kumfikisha jijini Dar es Salaam. Hakuwa na muda wa kupoteza. Kesho yake alipanda basi, safari ya kuelekea jijini ikawa imeanza. Ndiyo mara yake ya kwanza, lakini pia hakujua kwa sura yake imezagaa kila kona kuwa anatafutwa kwa kesi ya mauaji. Vile vile anakabiliwa na shtaka la kudanganya kifo. Andrew aliifurahia safari yake, aliambatana na zeze lake. Pindi yupo safarini, huku upande wa pili sasa ndani ya jiji, Messi hali yake iliweza kutengamaa, lakini hali ya kumkumbuka mpenzi wake bado iliendelea kuutesa moyo wake. Ilibidi wazazi wake wamtafute mtaalamu wa kisaikolojia yaani psychologist wa kumjenga ili binti huyo aweze kumsahau Adriano, kipenzi chake kilichokufa siku ya harusi yao. Lakini hiyo likawa jambo gumu kabisa kwa wanasaikolojia huyo. Bado Mercy kila kukicha aliendelea kumlilia Adriano wake. Ilifanyika kila mbinu kuhakikisha binti huyo anaingia kwenye ulimwengu mwingine wa maisha nje ya penzi la Adriano, lakini abadan jambo hilo halikuwezekana. Na leo hii alikuwa chumbani kwake amejifungia. Uso wake ulikuwa umetapakaa machozi huku kama si jepesi likimshuka kila sekunde. Mkono wake alikuwa ameshika picha kubwa kabisa ambayo ilionyesha Adriano akiwa na tabasamu murwa. Umeondoka mapema kabisa Adriano wangu. Umeniacha katika wakati mgumu. Umenipa kovu lisilofutika. Rudi hata mara moja, utimize ahadi yako ulioniambia, alijisemea Mercy, binti wa jaji mkuu. Maneno hayo akiyaongea kwa sauti ya chini iliyojaa simanzi ndani yake. Hakujua kuwa licha ya Adriano kuaminisha watu kuwa amekufa, lakini kaburi lake halina mwili wake, na tena ameonekana kwa siri sehemu tofauti tofauti akiendelea kufanya mauaji. Wakati Mercy anapitia wakati huo mgumu wa kumkumbuka Adriano, ghafla simu yake mkononi iliita, lakini hakupokea. Mawazo yake yalikuwa mbali sana, ni kama hakuwa ulimwengu wa kawaida. Simu hiyo ilikata, kisha ikaendelea kuita tena na tena. Hatimaye aliipokea, na aliyekuwa anampigia ni rafiki yake wa muda mrefu sana anayeitwa Cecilia Evaristi. Mambo vipi Mercy? Nipo ndani ya basi na kuja huko da. Lakini kuna jambo ambalo limenishangaza sana, alisema Cecilia huku akionyesha kajawa hofu tele. Mercy aliendelea kumsikiliza, mwishowe akamuuliza, jambo gani hilo ambalo limekushangaza? Akasema kwanza akamuuliza kuhusu Adriano kama kweli siku ile aliyopigwa risasi ni kweli alikufa au kuna jambo ambalo limejificha ambapo yeye analifahamu kuhusu hilo. Kutokana na maumivu makali aliyokuwa akiyasikia, alihisi Cecilia labda anamzodoa tu, jambo ambalo likapelekea Mercy kung'aka. Akafoka akimtaka Cecilia aseme kinachomshangaza na sio kuendelea kutonesha kidonda ambacho kimegoma kupona kabisa. Cecilia ilibidi aongee ukweli wa mambo. Alimwambia Mary kuhusu Andrew. Alisema, najua itakuwa vigumu kuamini rafiki yangu, lakini acha nikwambie tu hivyo hivyo. Hivi sasa ninavyozungumza na wewe nipo kwenye basi na Adriano. Kamwe sitaki kuamini kama sio yeye. Yeye ni yeye kabisa. Maneno hayo Cecilia aliongea kwa kusitasita. Mercy, binti wa jaji mkuu, aliona hicho akizungumzacho Ceci ni upuuzi mtupu, kwani Adriano ambaye amemwekea vigumu kumsahau ameshapoteza maisha miaka 5 iliyopita, tena ikiwa ni siku ile ambayo walikuwa wakifunga ndoa. Hivyo kitendo cha kusikia Cecilia anadai kumuona kwake, jambo hilo lilikuwa halimuingia akilini kabisa. Basi alimkatia simu, si hivyo tu, bali aliizima kabisa kuepuka usumbufu kutoka kwake. Lakini muda mfupi baada ya kufanya kitendo hicho, ghafla chumbani kwake aliingia mama yake na kumwambia kuwa kuna habari njema amemletea. Basi Cecilia aliketi kwenye siti iliyokuwa kando ya ile siti aliyoketi Andrew kule kwenye basi. Hata baada ya kukatishwa mazungumzo na Mercy na kukatiwa simu, bado fikra zake zilikuwa juu yake. Macho yake yakawa yanamtazama Andrew kila sekunde. Andrew naye hakutambua chochote kile, isipokuwa fikra zake zilikuwa mbali sana, hasa hasa akiyafikiria maisha mapya anayokwenda kuyaanza katika mazingira ambayo hana ndugu wala jamaa wala rafiki. Basi safari ilikolea, ilifika wasaa wa njaa kali ikamuuma. Chakula alichobeba ni viazi vya kuchemshwa tu, hivyo alifungua begi lake dogo chakavu kwa ajili ya kula chakula chake. Kando yake aliketi na binti fulani mrembo. Muda wote binti huyu alikuwa akichezea simu yake kubwa. Aliifurahia kile ambacho anakifanya. Licha ya kukaa siti mmoja wawili hao, abadan hakuwa aliyekuwa anamsemesha mwenzake. Hakuna aliyemsemesha mwenzie. Andrew alinyamaza kimya, naye binti huyo alikaa kimya. Kila mmoja akawa bize na mambo yake. Lakini Andrew alipotoa chakula chake ili ale, nafsi yake ilimsuta kula pasipo kumkaribisha binti huyo. Basi alifanya hivyo, ila binti huyo aliachia kumtazama usoni tu, aliishia kumtazama tu.
Si hivyo tu, alikitazama na aina ya chakula ambacho Andrew alikuwa anaishia kula. Basi akaishia kutikisa kichwa, ishara ya kuonyesha sikitiko lenye dharau ndani yake. Aliendelea kuchezea simu yake, akapuuza kabisa kile alichokuwa anafanya Andrew. Andrew hakufurahishwa na hali hiyo ya ukimya iliyotanda kati yao. Alijua fika chakula chake kamwe binti huyo hawezi kula, kwani alijua fika wa mabinti warembo wenye muonekano huo hugubikwa na kasumba. Hivyo dhumuni lake ilikuwa ni kutafuta namna ya kuanza kuongea naye mambo mawili matatu kwa wakati huo wakilitafuta jiji. Kwa hiyo licha ya binti huyo mrembo kukataa, aliendelea kusema naye, ambapo aliendelea kumbembeleza apokee kipande kidogo tu cha kiazi chake. Nimeshakwambia nimeshiba, sihitaji chakula chako, alifoka binti huyo. Andrew aliongeza kusema, sawa, si vibaya, lakini mwenzako sijisikii vizuri wakati wote tukiwa tumekaa siti moja na hakuna anayezungumza na mwenzie. Nimevumilia, mwisho nimeshindwa. Basi kama umekataa kula chakula changu, naomba tuwe marafiki kwa muda huu mfupi tu ambao tupo kwenye chombo hiki cha usafiri. Jina langu mimi naitwa Andrew, sijui wewe mwenzangu unaitwa nani? Kwa nini unataka kujua jina langu? Itakusaidia nini sasa? Alijibu kwa dharau. Andrew aliacha tabasamu kidogo halafu akaongeza kusema, halitanisaidia chochote isipokuwa nahitaji kukufahamu kama ambavyo mimi nimekufahamisha jina langu. Basi akamwambia, sitaki mazoea na mtu nisiyemfahamu na wala sina haja ya kufahamiana na wewe, alijibu binti huyo, wakati huo akiwa amemkazia macho Andrew akimaanisha kuwa hataki mazungumzo naye. Ilibidi Andrew anyamaze kimya. Alipomaliza chakula chake akaegemea siti na kisha akautafuta usingizi, hata asiwe na hamu ya kuzungumza na binti huyo tena kwa mara nyingine. Basi safari iliendelea. Yule binti aitwaye Cecilia aliendelea kumtazama Andrew kinagaubaga. Aliamini ndiye yule Adriano kipenzi cha Messi. Hivyo kila kitendo cha Messi kumkatia simu kilimuumiza sana, kwani alitaka aje stendi ili aje athibitishe kwa macho yake mwenyewe kuona mpenzi wake. Inasemekana alifariki miaka kadhaa iliyopita. Alitamani kumwita lakini moyo wake uliogopa. Kinywa chake kikawa kizito kumtaja. Hivyo aliishia kumtazama tu, huku mwili wake nao ukisisimka, akilini akijiuliza, iweje mtu aliyefariki na kuzikwa leo hii aonekane? Lakini pia Cecilia alijiuliza pasipo kupata majibu, kwa nini hamshangai wala hasemi naye wakati hapo kabla alikuwa akiruka naye kwenye kumbi mbalimbali za starehe akiwa yeye pamoja na Messi. Alipenda sana penzi lao, alizoeana sana na vizuri sana na Adriano, jambo ambalo isingekuwa rahisi kwa yeye kumuona alafu asiseme naye. Alitegemea kumchangamkia, kumfurahia, lakini haikuwa hivyo. Ila mambo yalikuwa tofauti kabisa. Andrew ambaye yeye upande wake alitambua kwa jina la Adriano alikuwa tofauti kabisa, abadan hakuwa na muda naye. Basi nitajua ukweli tu. Mwisho wa yote Cecilia akala kiapo ndani ya moyo wake. Akaamini atajua ukweli tu kuhusu Adriano. Kama ni yeye atajua tu, lakini pia ikitokea sio yeye basi atajua tu vile vile. Basi lile likachanja mbuga. Wakati haya yakiendelea ndani ya gari hilo, huku upande wa pili nako Mama Messi aliketi kitandani pamoja na binti yake. Alipata kujionea namna gani binti yake alivyozidi kupitia maisha magumu, maisha ya majonzi na machozi. Yote hiyo ilikuwa ni kushindwa kumsahau Adriano. Habari njema. Ni habari gani hiyo mama, ambayo unahisi inaweza kunifanya mimi niwe na furaha? Aliuliza Messi kwa uchungu, huku machozi mepesi yakitiririka katika machozi yake, katika mashavu yake. Mama yake alishusha pumzi kwanza, kisha akasema, Adriano hajafa, ni mzima. Usinione mimi mtoto mdogo mama, usinichukulie mimi sijitambui. Fikiria kwanza kabla ya kusema haya. Mimi ni maumivu kiasi gani ambayo napitia kwa kuikosa furaha ya moyo wangu. Ni jinsi ambavyo Adriano ninavyompenda. Hujui. Nadhani laiti kama ungekuwa unajua, basi usingekuja kuniambia maneno haya, alisema Messi, safari hii akiwa anaangua kilio kabisa kwa hisia kali. Mwanangu, mimi sio kwamba sijali furaha yako, lakini pia siwezi kukudanganya. Uongo utanipa faida gani? Mpaka nathubutu kukwambia kuwa Adriano hajafa, basi tumejiridhisha. Kaburi lake halikukutwa na kiashirio chochote cha mwili wake. Halafu zaidi ya miezi mitatu sasa, taarifa mbalimbali zimesambaa kuwa jeshi la polisi linamtafuta.
Hivyo mimi na baba yako tunafanya kila jitihada kuhakikisha Adriano anakuwa salama na mtapata wasaa wa kuyafurahia maisha yenu. Tunakupenda sana mwanangu, furaha yako ndiyo furaha yetu sisi, mimi pamoja na baba yako, alisema Mama Messi sanjari na kumkumbatia binti yake, huku naye fukuto la maumivu likiusakama moyo wake, hali ya kuwa ubongo wake ukishindwa kujua ni kitu gani Adriano alichompatia binti yake mpaka ashindwe kumsahau kwa zaidi ya takriban miaka 5 kupita, lakini akiwa bado hajamtia machoni. Wakati mama huyo anamjuza binti yake kuhusu habari za Adriano kwamba alidanganya kifo, huku upande mwingine nako kunako mtaa sasa, mitaa fulani jijini iliegesha gari moja ya kifahari. Punde si punde waliteremka watu wawili, mwanamke na mwanaume. Hao walionekana kupendeza sana kwa mavazi yao nadhifu. Nyuso zao zilikuwa na bashasha ya aina yake, kwani muda wote walikuwa wamejaa tabasamu. Lakini wakati wanaendelea kutembea kuelekea kwenye jengo ambalo lilikuwa mbele yao, ghorofa la vioo, mara ghafla yule mwanaume aliyeambatana na mwanamke alipigwa risasi ya mguuni. Alipaza yowe la maumivu huku akishika eneo lililojeruhiwa. Mkewe mwanamke yule aliyekuwa naye sambamba ilibidi aombe msaada wa haraka. Dakika 5 pekee zilitosha umati wa watu kufurika mahali pale. Zoezi la kumkimbiza hospitali lilianza haraka sana. Zaidi ya yote, aliyepigwa risasi alikuwa ni afisa usalama kitengo cha upelelezi, Bwana Zabron Michael. Pindi anaingizwa kwenye gari kwa ajili ya kukimbizwa hospitali, kando yao kidogo kulikuwa na gari dogo moja aina ya taksi. Mmoja ya kamanda waliowasili mahali hapo aliitilia shaka, akaikodolea macho kufumba na kufumbua. Taksi ile ilianza kuondoka pole pole pale. Alipoitazama nyuma akagundua kwamba haina namba za usajili, ndipo akaamini fika aliyefanya shambulio hilo yumo ndani ya taksi ile. Ilibidi akodi taksi nyingine kwa lengo la kuifuata mpaka atakapojua mwisho wake. Lakini pia lengo lake lilikuwa ni kutaka kufahamu mtu huyo ni nani ambaye amefanya shambulio la Bwana Zabroni, askari ambaye yuko likizo fupi. Habari yako kijana? Samahani, salama tu afande. Wewe ndiye mwenye hii taksi ya taksi, si ndio? Ah, ndio mimi afande. Sawa, nipatie funguo. Kaa nyuma, maana hata mimi ni dereva mzuri na makini pia. Dereva taksi huyo haraka sana akampatia funguo askari huyo, na yeye akaiwasha gari akakunja kona kwa mbwembwe na utashi wa aina yake, alafu akaingia barabara kuu kuifuatilia ile taksi ambayo ilikuwa na mashaka nayo. Tayari ilikuwa jioni, taa za barabarani zilikuwa zikiangaza vilivyo. Kamanda huyo alijitahidi kuifukuzia taksi ile, hakutaka kupoteza umakini hata kidogo, kwani aliamini kufanya hivyo kuna kwa hatari ya kumkosa mtu yule. Hatimaye walitoka nje ya jiji kabisa huko kutokana na giza totoro kutanda. Taa za gari zilizokuwa mbili ndizo ambazo zilipelekea eneo hilo kuangaza. Lakini mbele zaidi taksi ile ilisimama, naye kamanda naye akaifukuzia kwa muda mrefu. Alifanya hivyo kisha akazima taa na kusikilizia ni nini ambacho kitajiri. Dakika zaidi ya 10 zilikatika bila jambo lolote kutokea kwenye gari lile ambalo aliliona mbele yake. Mwishowe alikoki bastola yake, alafu akafungua mlango akatoka nje kwa miondoko ya kunyata, huku akiwa amenyoosha mkono yake yote miwili iliyoshika bastola yake. Alisogelea gari ile pole pole mpaka akalikaribia. Alifungua mlango, ajabu, hakumkuta mtu yeyote yule. Alishtuka, alirudi nyuma huku akihema haraka haraka, sambamba na kujiuliza maswali ambayo aliyakosa majibu yake kuhusu mtu ambaye alikuwa akiendesha gari ile. Nani? Ina maana ilikuwa inajiendesha yenyewe? Na kama kuna mtu alikuwa anaiendesha, wapi alipokimbilia? Alijiuliza kamanda huyo, ambapo mwisho wa yote aliamua kurudi ndani ya taksi ile aliyokuwa ameiendesha, huku moyoni mwake akiamini kuwa hicho alichokishuhudia kamwe hatakuja kukisahau katika maisha yake, kwani ni jambo la kushangaza na kuogopesha. He! Lakini alipoingia ndani ya gari alikuta yule dereva mwenye taksi ameuawa kwa kuchomwa kisu tumboni na kisha kukatwa ulimi. Sasa aliogopa. Woga wake ukapelekea kudondosha bastola yake sambamba na haja ndogo kumshuka, akajikojolea pale pale. Ikiwa muda huo huo aliwekewa bastola kisogoni. Aliwekwa chini ya ulinzi, kisha mtu huyo aliyemweka chini ya ulinzi akampa kisu, alafu akamwambia, Najua mkeo yuko leba, anakaribia kujifungua. Sitotaka kukuua kwa hivi sasa, japo ulitakiwa kufa. Ninachokihitaji sasa kutoka kwako ni robo ya ulimi wako, na sitaki kuukata mimi, isipokuwa nikate mwenyewe, alisema mtu huyo, na sauti iliyosikika iliendana sawia na sauti ya Andrew vile vile. Basi zoezi la kuukata ulimi hakika lilikuwa zito kutekeleza. Aliogopa, alikataa kabisa, akikiri kwamba hawezi kufanya hivyo. Kikawa kitendo ambacho kilipelekea jamaa huyo kupata hasira kwa mara nyingine tena, akamnyoshea bastola na kumwamrisha. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Smiling Killer. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ninakukumbusha usisahau kusubscribe ili uweze kuangalia video zingine zinazofuatia. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.